Waziri mkuu wa mashabiki Mwalimu Yanga, moja ya mashabiki ndaki ndaki na wa Dar es Salaam Young Africans, kwenda kwa Madiba, mnasema kwenu kwao kama
Kwao kama kwetu.
mnajiamini nyinyi wana
Sikiliza, kwao kama kwetu, kwetu kama kwao. Sare bila bila kudada yake kule, sare 2-2 ameondoka, sare 1-1 ameondoka, sare 3-3 ameondoka. Yaani ikitoka sare ndo kwao kama kwetu, kwetu kama kwao. Wakijichanganya ni kama Club Africain. Kidude tu.
kidude tu
Kidude kimoja tu. Akijichanganya kidude tu. Lakini simesema kwao kama kwetu, kwetu kama kwao. Kwetu tumetoka sare. Kwao nao tutatoka sare. Tena sare ya magoli 2-2, 1-1. Sikiliza mdogo wangu Scorpion. Mamelodi ana tabia. Kwanza Mamelodi ni timu changa barani Afrika. Mamelodi ni timu ndogo barani Afrika. Mamelodi hana vinasaba na mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Mamelodi ndio timu ambayo katika timu 8, timu ambayo imetolewa mara nyingi wakiwa nyumbani kwake ni Mamelodi kuliko timu yoyote. Mwaka juzi, nakukumbusha mwaka juzi Petro Atletico ya Angola wanamuondoa Mamelodi pale Pretoria, Afrika Kusini. Mwaka jana analifunga Mvala goli 2-2 na Wydad Casablanca. Hawa wametolewa wapi? Pale Afrika Kusini Pretoria. Kwa timu ambayo imeongoza kutolewa sana nyumbani kwake ni Mamelodi. Mamelodi hawezi ukaweka heavy sawa, yani mzani sana moja. Young Africa ni timu kubwa barani Afrika, ni TBS Africa. Young Africa tunaweza sisi daraja letu ni national ambao ndo mkubwa mwenzetu. Yani national na Yanga hivi tunalingana hivi. Lakini Mamelodi bado timu changa.
nyie mnajiita TBS.
Yes, TBS ya Afrika. Yaani hili uonekane bora Afrika ni lazima ukutane na Yanga Afrika, wathibitishe ubora wako uwanjani, wathibitishe ubora wako nje ya uwanja. Sisi umeona atmosphere ya Benjamin Mkapa toloja, umeona katika pitch pamoja na wachezaji ambao hawapati nafasi mara kwa mara. Mamelodi aliomba mpira uishe. Mamelodi alikuwa anaomba mpira uishe ndani ya dakika 90. Mamelodi mpaka anamaliza first half hana shoot on target hata moja. Mpaka mpira unamalizika Mamelodi anasema hii nimekutana na nani? Ndio maana baada ya mechi kuisha Mamelodi wanalia, wanatoka machozi kwa sababu hawakutarajia kukutana na Yanga Africa, wachezaji ambao asilimia kubwa tegemeo hawakucheza na wamesumbuka vile. Je, wanajiuliza Yanga Africa wakiwa na wachezaji wa tegemeo, Zidane wa Afrika, Yao Kouassi, si unanielewa, Khalid Aucho wakiwepo kwenye ubora wao pale Pretoria itakuwaje? Ndio maana uwanja Benjamin Mkapa waligeuza ni kama hodi ya wazazi. Walikuwa nalia tu Mamelodi mwanzo mwisho. Na hiyo ndio ubora wa Yanga Africa. Wanatoka pale wanaenda kwao, mpaka sasa hivi wanaomba mashabiki wao waje wapi? Waje katika uwanjani kwao. Na sisi nakwambia na kila sababu Mamelodi kwa uwezo wao ambao tumeona na nyie ambao mvua pamba na zile namba zimeonekana, sisi ni bora kuliko Mamelodi ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Ukichukua mchezaji mmoja mmoja, Yanga ni bora zaidi kuliko Mamelodi. Hiyo haina ubishi.
Mwalimu, unasema kwamba waligeuza sehemu kama ya kulia, nyinyi mkaonekana bora. Nyinyi mlikuwa mmejaa nyuma, watu wanasema yani mmekaa kuzuia ile game, hamna hata kushambulia kivile.
Kwanza kusema hamna kushambulia, Yanga Africa mpaka first half alipiga shoot on target mbili, au umesahau? Timu ambayo shambulia piga shoot on target, sisi tutengeneza washambuliaji wa wetu sisi watengeneza nafasi nyingi za kufunga, ndio maana offside zikawa nyingi zaidi kuliko wao. Kwa watu ambao kwa marudi nyuma ni wao, ndio maana sisi kuna offside nyingi kuliko wao. Kama kwa hamna offside maana yake kwa tushambulie. Ndio tafsiri ya haraka. Sisi tushambulie kwamba, lakini sisi tulicheza kimkakati. Tunacheza timu kubwa. Wenyewe mlisema Gamondi acheze kimbinu. Gamondi amecheza kimbinu. Amecheza na mabeki watatu, viungo watano, washambuliaji wawili. Na umeona amestruggle mpaka Zungu dakika 10 tu. Yaani uone Mamelodi kwa watoto wadogo wadogo walivyodondosha. Dakika 10 tu. Yule nani, sijui Zungu sijui nani, kajivunja, mechi imemshinda.
Zungu Bongani yule.
Zungu Bongani kiungo au mshamsahau? Kajivunja, kaona mechi ni nzito, kajivunja. Wanaanza kudekadeka. Sisi tukasema hii mechi tunahitaji. Ndio maana Yanga Africa kwa nafasi walizotengeneza nafasi kubwa zaidi. Na jambo la pili, kaangalie wewe, katafute makipa wote katika robo finali. Kipa gani ambao kwa rate kubwa zaidi? Kipa ambao kwa rate ni wa Mamelodi ni 7.4. Kwa sababu gani amekuwa na rate? Kwa sababu alishambuliwa sana kuliko kipa yoyote Afrika. Ndio maana tukasema Mamelodi walizidiwa na Yanga Africa. Hiyo imeonyesha, si unanielewa Mavala au unielewi wewe? Kwa ndio tafsiri ya haraka haraka kwa sisi tulikopo ni bora, ndio maana kipa wao walimpa rate kubwa zaidi kuliko kipa yoyote kwa sababu alishambuliwa sana na alisave sana. Haukuona zile save tatu za Mzize.
Mwalimu wao alisema kwamba wanaamini kuwa wanakwenda kupata matokeo kule kwao Pretoria, lakini pia wanaamini wanakwenda kuiona ile Mamelodi kule Pretoria kutokana na mchezo ambao mliucheza hapa.
Kwanza Mamelodi ya Pretoria nimeshakwambia, ya mwaka jana imetolewa na Wydad Casablanca, ya mwaka juzi imetolewa na Petro Atletico Angola. Hiyo ndo anayozungumzia kocha wao. Hiyo Ni Mamelodi watu ya Pretoria ambayo imeshatoa mara mbili mfululizo katika mashindano haya. Mamelodi hana vinasaba na mashindano kwa bingwa barani Afrika. Haya sio mashindano yake. Mamelodi ni timu changa, yani huku wanakuja kujitafuta.
Timu changa tena?
Hey, Mamelodi sema juzi tu. Yaani unamtaja majanti barani Afrika, unamtaja Mamelodi. Kaja juu, sikiliza. Hata ubingwa mchongo nishakwambia ule ubingwa mchongo. Uliza tongea 2016, 17 sio anaishia robo finali, 18 aisha makundi, 19 nusu finali, 20 acha bonanza ile.
Wa African Football League.
Kuna ubingwa ambao ulichukua mwaka 2016 ambao Pitso Mosimane. Ule ubingwa uliandaliwa kwenye maabara ya CAF kwa sababu hakustahili kwenda hatua hata makundi. Alikuwa ashatolewa katikati ya makundi. Alikuja mlango wa nyuma. Huwa mwaka jana hawezi kuzungumza ubingwa kwenye bonanza la African Football League. Hawezi kuzungumza. Nyimba ameshajifia na shika mashindano kuzungumza. Ndio maana nikwambia Mavala, ukiwa bingwa wa African Football League aongeze kilenki yoyote au shike kombe lolote. Ile ilikuwa ni bonanza, ni rubbish. Hata mwaka huu inawezekana isifanyike. Tunazungumzia huku kuna CAF Champions League. Mamelodi ana struggle ndani ya miaka karibia sasa hivi tuongee tangu 2016 mpaka 2024, takriban miaka 8 ana struggle. Kwa hiyo mashindano yake ana upepo nayo, hana vinasaba. Huko mwenye mashindano yake ni National, unazungumza Haseki, unazungumza Yanga Africa. Hawa ndio wenye mashindano yao haya.
Mbona hujawataja Simba?
Sasa ndugu wangu, hawa Simba ni kama kuku mgeni katika mashindano. Simba naye ni timu ndogo, ndio maana katika timu zote zile nane, mdogo wangu, narudia timu nane
Barani Afrika.
barani Afrika, timu ambayo imefungwa nyumbani robo finali ni Simba peke yake. Na katika timu nane, timu zote masaba ni mabingwa kasoro Simba. Kwa Simba ni kama ni cha wote barani Afrika, kila mmoja anaweza kumla, kila mmoja akamshughulikia, kwa sababu ndio timu dhaifu barani Afrika msimu huu. Ni timu dhaifu barani Afrika msimu huu. Ni Simba, ndio maana imefungwa katika ardhi ya Tanzania. Mdogo wangu, ardhi ya Tanzania tangu kuumbwa kwa nchi hii, tangu kuumbwa tongea mwaka 65 bingwa wa Afrika Hawks Doula anachukua bingwa wa Afrika mwaka 65. Mwaka 66 anachukua Abidjan, mwaka 67 TP Mazembe, 68 TP Mazembe, 69 Ismailia, 70 Asante Kotoko. Unaelewa? Hakuna timu yoyote za Tanzania imefungwa nyumbani ni zaidi ya Simba. Si unanielewa? Robo finali.
Kwenye michuano ipi?
Kuna michuano ya CAF yoyote, iwe shirikisho, iwe washindi, si umeelewa sijui? Au tunazungumza CAF Champions League katika hatua ya robo finali. Robo finali. Kwa sababu Simba anataka kujitetea, utasema mbona finali tulifungwa ile kombe ya Mashujaa BA mwaka 93. Tunazungumza robo finali. Robo hajawahi kufungwa timu yoyote ya Tanzania.
Finali.
Ni Simba ndo ameweka rekodi katika zile timu zote. Timu Kilaza, timu viti maalum, timu Kibonde, ni Simba ndo maana imefungwa. Ndio maana CAF wametoa chati timu ambayo wamesema imeenda nusu finali. Wameka National. Hizi zingine hajaweka. Yaani leo unapozungumza katika timu nane, sasa hivi CAF anajua ni timu saba tu ambazo zimebaki. National washamtanguliza ameenda nusu finali. Kwa Simba shatoka, zimebaki timu sita zinagombania kwenda nusu finali. Simba wasabii CAF. Yaani CAF wenyewe timu ambayo amepa mguu kwenda mbele robo finali ni National. Simba ipo. Yaani Simba wasipoteze muda, wasijichukulie, wasipoteze pesa za serikali, mafuta yao. Ni bora baki nyumbani kama CAF wenyewe wamesema timu ambayo imeenda robo finali, nusu finali nani ne? Maana yake tumebaki sita. Hawa huyo kwa Simba maana yake hana nafasi. Na huo sio kwa bahati mbaya, ni ubovu. Mwina Sef Kaduguda Simba wa Yuda alikwambia Pao Malijobe wakina Fredi funga funga wanapatikana Tandika na Gongo la Mboto kwa kule Majoe. Amezungumza hiyo kitu au shasahau nyewe watu, si ndio? Hiyo maana yake ndo tafsiri ya ubovu wa nini wasi. Nilikwambia Simba wamesajili wachezaji 54. 54 ndani ya miaka mitano. Kaka, yani timu ambayo imeongoza barani Afrika ndani ya miaka mitano kusajili wachezaji wabovu na wengi ndani ya miaka mitano ni Simba. Wachezaji 54. Katika wachezaji hao ni wachezaji 7 tu ndo ameweza kuwapia ndani ya miaka minne. Kwa Simba ndo timu ambayo imefanya makosa barani Afrika kuliko timu yoyote katika usajili. Hizo ni takwimu. Ndio maana leo mimi sitashangaa.
Leo sitashangaa nikimwona Mangungu akifukuzwa, sitashangaa nikimwona Tagena akifukuzwa, hao Ahmed Ally akimfukuza kwa mujibu wa matokeo yao hawasadifu. Hata ligi yetu ambayo amebeba mashindano ya kabingwa ni Yanga Africa ndio TBS, kwa sababu ni bingwa na kambeba Simba akaenda mashindano ya nini ya kabingwa. Mwaka huu target zetu, matumaini ya Tanzania kwa ajili ya usajili kufanyika, ataenda Yanga Africa, ataenda na Azam. Simba ataenda kwenye kombe la Luza, watu waliofeli. Si unanielewa?
Mwalimu, umeshampa Simba nafasi ya tatu kwenye ligi.
Kwani Simba yuko nafasi ya ngapi?
Ana mchezo mkononi.
Haujajibu swali. Simba yuko nafasi ya ngapi?
Ya tatu.
Azam nafasi ya ngapi?
Ya pili.
Yanga nafasi ya ngapi?
Kwanza.
Sikiliza. Azam timu ambayo anaonea katika za Tanzania ni Simba. Azam mechi zake zote akishinda, maana yake Simba nafasi ya tatu. Unanielewa au unielewe? Yanga maana yake timu ambayo amefunga mara nyingi duniani ni Simba. Juzi pa tumeona mashabiki wa Simba wamevunja mageti, wameenda Benjamin Mkapa. Tumeona mashabiki wa Simba wameshangilia Mamelodi. Sisi adhabu yetu kama Yanga Africa ni raundi ya pili tarehe 18 kumkandika tena Simba chuma 5 au chuma 10. Sisi tunamfunga, Azam namfunga, atakuwa nafasi ya ngapi?
Alafu Azam ya pili.
Nambeba yule muuza chapati.
Mwalimu, ngoja. Weekend umeangalia mechi zote kwa maana Simba na Yanga. Sasa ingekuwa exchange, ingecheza Mamelodi ile ambayo imecheza juzi na nyinyi mngecheza na Al Ahly. Matokeo yangekuwaje?
Kwanza yani hesabu nyepesi tu mdogo wangu, nikusaidie tu hesabu nyepesi. Yaani Simba Yanga, Simba Yanga pamoja na National. Tuunde kiligi chetu sisi watatu, tuunde kiligi chetu. Yaani Simba Yanga pamoja na nani? Na National. National kukutana na Yanga kashinda mechi moja akapata sare moja pointi 4, sio? National akakutana na Simba akampiga chuma kimoja na pointi 7. Uongo kweli? Yanga amekutana na National amepata pointi 1, sare hapa 1-1 Benjamin Mkapa. After na Yanga akutana na Simba akampiga chuma 5. Kwa National pointi 7, Yanga na pointi 4, alafu Simba na pointi 0. Kwa maana yake kwenye kundi letu Simba angekuwa ni kilaza. Sasa unataka ubora gani? Huyo National ambaye sikiza, performance ya mechi ya weekend, mechi ni moja tu.
Performance ya mechi za weekend ambazo
Yanga na Mamelodi ilikuwa ni kama finali ya kabingwa barani Afrika. Sio robo finali.
kwani ilikuwa sio mechi?
Sio robo finali kwa sababu tunazungumza kwanza atmosphere, tunazungumza mashabiki jinsi walivyochukua, tunazungumza CAF jinsi walivyozungumzia na nyie waandishi jinsi mlivyozungumzia. Ndio mechi kubwa barani Afrika kwa sababu walikuwa wanazungumza finalist wa CAF Confederation na finalist wa African Football League wanacheza kinaumana. Hawawezi kusema Simba ambayo nafasi ya 3, National nafasi ya 10. Yaani pipa na mfuniko wanacheza, alafu CAF mseme hii ni mechi bora. Ndio maana CAF walitemu mechi ya Yanga ndio mechi bora na mechi ya Yanga ndio mechi ambayo wanasema ndio itaendelea kutoa bingwa wa African CAF Champions League kwa sababu Yanga ni mkubwa. Si unanielewa? Mamelodi nani ni kabingwa cha African Football League, sio? Lakini tukaenda kinyemzani, Yanga ni mkubwa zaidi ya Mamelodi kuzaliwa, kwa mafanikio, kwa uwezo, kwa chochote, hadi Zambi tumwazidi.
Mwalimu Marcelo Kola, mwalimu wa Ahly, alikuwa anafuatilia mechi yenu na akawauliza watu, ulikuwa unaangalia hii game, unadhani anawataka nini yule mkocha?
Yule kocha wa National anafahamu finali, tushazungumza finali. Makamu wa Rais Arafat, makamu mjanja kuliko wote barani Afrika, amesema finali mechi ambayo tulitoka 1-1 Benjamin Mkapa, alizungumza na rais wa National, akasema finali anaona Yanga African pamoja na nani? Na National. Au msasahau nyewe watu nyewe. Kwa hata yule kocha wa National anajua bwana, mimi finali nakutana na Yanga, ni lazima nikute nini ya? Nisome Yanga. Yanga tu ya makundi tofauti na Yanga robo finali. Ni lazima usome. Kocha amejiuliza, yuko wapi Aucho? Yuko wapi Okwasi? Yuko wapi Pacome? Mbona hawapo na Yanga amepiga mpira namna hii? Je, wakiwapo itakuwaje? Hiyo ndio maana kocha National ameisoma na hata kuna comment zake wamemuuliza, unaonaje Yanga? Akasema Yanga tunaona iko mbali zaidi. Yanga ni timu bora brother. Ndio TBS ya Afrika, yani uwe bora katika barani Afrika. Ni lazima kukutana na test ladha ya Yanga. Wakupime ndio utakupa nyota. Bwana mkubwa au sio mkubwa? Mamelodi mimi nishamvua vyeo. Mamelodi sio mkubwa barani Afrika. Mamelodi ni timu chipukizi tu kama ilivyokuwa Madunduka.
Sawa, shukrani sana.
Asante.